Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na moja kwa moja tuweze kuangaza habari hizi kwa kuweza kuzianza au kulianza gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari hii inasema kwa mziki huu bora msije, kwa mziki huu bora msije. Onana Max Gumzo, yule kipa ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kupewa mkataba wa miaka 2, linadokeza gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Tanga ni tambo tupu, ubora ufundi kuweza kuamua dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku kunako dimba la Mkwakwani Tanga. Na namba 9 ni idadi ya ngao ya jamii ambayo Simba Sport Club ameweza kushinda toka kombe hili la ngao ya jamii liweze kuanzishwa mwaka 2021, huku namba 7 ni idadi ya ngao ya jamii ambayo Yanga Afrika ameweza kushinda tangu mwaka 2021 tangu hili kombe liweze kuanzishwa. Kwa lugha rahisi unaweza kusema Simba ameweza kushinda mara 9 kombe la ngao ya jamii, huku Yanga Afrika akishinda mara 7 kombe hili la ngao ya jamii. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nambari 7 ambayo ni picha ikimuonesha Onana ni mtambo wa mabao. Onana ambaye anasifika kwa kuweza kufunga na kuweza kurupia mabao mengi nyavuni, huku nambari 10 ni picha ya Stefan Aziz Ki, mkali wa mashuti. Aziz Ki mchezaji ambaye anafunga magoli mengi ya mashuti makali kwenye lango la mpinzani. Kurasa 21, kurasa 6 na kurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha vikosi vya timu zote mbili, Simba na Yanga, ambao leo hii wanashuka dimbani, na limeweza kudokeza kikosi hichi ambacho kinaweza kupewa kipaumbele kuweza kuanza. Na tukianza na kikosi cha Simba kikiwa chini ya kocha Robertinho mwenye umri wa miaka 63, Brazil huyu, wakitumia mfumo wa 4-2-3-1. Nambari 1 akikaa Ali Salim akitokea Tanzania, nambari 2 akikaa Shomari Kapombe akitokea Tanzania, nambari 3 akikaa Noki Nonga Baka Varane akitokea Kongo, huku nambari 4 akikaa Maloni akitokea kule nchini Mali, nambari 6, nambari 5 akikaa Shomari Kapombe akitokea kule Tanzania, nambari 6 akikaa Mzamiru Yassin, huku nambari 7 akikaa Kanute, nambari 8 akikaa Chama, nambari 9 akikaa Jean Baleke, nambari 10 akikaa Kibu Dennis pamoja na Onana. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na katika upande wa kikosi cha Yanga Afrika, mfumo ambao wao wanaotumia ni 4-2-3-1, kikiwa kipo chini ya kocha Gamondi mwenye umri wa miaka 56, raia wa Argentina huyu. Nambari 1 Igorini akikaa Diarra, lakini pia atakuwepo Lomalisa pamoja na Baka, pasipo kumsahau Mwamnyeto pamoja na mchezaji kabisa huyu ambaye ni Koklas, ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, pasipo kumsahau Faridi Musa yupo katika kikosi cha kwanza, Ucho Mudathir Yahya Moloko, Max Mpia pamoja na Msonda ambaye atacheza nafasi ambayo alikuwa akicheza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndio kikosi ambacho gazeti la Mwanaspoti limeweza kukitabiri kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Simba Sport Club wakikutana na Yanga Afrika katika mchezo ambao utachezwa majira saa 1 kamili pale kunako uwanja wa Mkwakwani Tanga. Ngao ya jamii fainali ikiwakutanishwa kwa mara ya kwanza Simba na Yanga katika uwanja Mkwakwani. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema utani wa jadi Simba na Yanga ulianzia hapa. Utani wa jadi Simba na Yanga uliweza kuanzia hapa. Arsenal yaanza na moto England 2-1 yapata matokeo hayo. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngao ya jamii leo Jumapili ni Simba Sport Club kukutana na Yanga Afrika, lakini pia Azam FC kukutana na Singida Big Stars katika kusaka mshindi wa pili, mchezo ambao Utachezwa saa 9 kamili za jioni kunako uwanja Mkwakwani Stadium. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na Kibu Dennis, wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club pamoja na Yanga Afrika katika kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utachezwa majira saa 1 kamili katika uwanja Mkwakwani Stadium huko Tanga. Na habari hii inasema Simba Yanga hesabu mezani, Simba Yanga hesabu mezani, makocha furahia kukutana, waahidi Simba itanyeshewa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Azam FC Singida kujiuliza, Azam FC pamoja na Singida kujiuliza, ambapo majira saa 9 kamili za jioni watacheza mchezo wa kuweza kutafuta mshindi wa nafasi ya tatu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika City kumkosa tena De Bruyne, City kumkosa tena De Bruyne. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club wamtambulisha kipa mpya kipa Mwarabu kutokea pale kunako kikosi cha FC Rabati ya nchini Morocco, apewa mkataba wa miaka 2, ahidi kuweza kufanya makubwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linadokeza Yanga Afrika bado hajaweza kukata tamaa kuweza kuinasa saini ya Simon Msuva, yeye afunguka kwamba bado yupo free, hakuna timu yoyote ambayo imeweza kutuma ofa na akaweza kukubalika. Hivyo basi huenda akajiunga na kikosi hiki cha Yanga Afrika aendapo akaweza kufikia dau ambalo Simon Msuva analitaka. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone, na habari hii inasema Luis Jose Miquissone akijiweka sawa kuikabili Yanga leo. Luis Jose Miquissone akijiweka sawa kuweza kuikabili Yanga Sport Club katika siku hii leo. Ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Muhisani Mariam ajiunga na klabu ya Misri kutokea Dodoma Jiji. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwenyekiti wa zamani wa Simba Chamshaha afariki dunia nchini India. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika refa Jones Rukia kuchezesha mechi ya leo Simba na Yanga. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.